Nilikuwa niko safarini, nimefika hapa muda wa saa 6 ya mchana, nikapata taarifa kwamba kuna msiba. Kweli mimi nikawa nimefika kwenye ile eneo la tukio, nikakuta watu wamejaa. Sasa mimi nishajiwekea utaratibu wangu katika eneo hili ambalo la kitongoji cha Tuto Madukani. Kuna daftari mitaani kwa niaba ya msaada wa pale msibani. Basi mimi nikawa nimeanzisha mchango huo kuchangisha ile pesa kidogo ya msaada wa pale msibani. Muda tunaendelea nao huo mchango, tunasubiria muda wa mazishi, imefika saa 10, 11, 12, tayari ratiba ikaja kuonekana kwamba hali halisi ya ndani inatatanisha.
Inatatanisha kivipi hasa mwenyekiti?
Inatatanisha kwamba marehemu anakuwa kama vile yani anazinduka. Kwa hiyo hali halisi haionyeshi kwamba huyu mtu tukafanyaje, tukaenda kuzika. Sawa? Shehe akatangaza akasema kwamba inaonyesha kwamba dokta yeye kapima kwamba yeye anaonyesha kwamba kafariki. Wanasema kwamba hajafariki katika pande zote mbili. Wanakale wale wanavutana, wana ndugu wanavutana kwa kufuata maelezo ya dokta. Basi ya upande wengine wanasema hajafariki. Ule msiba mazishi kwa umefanyaje, umefikishwa.
Kama mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Madukani, wewe hali umeionaje hapo?
Baada ya kuwa utafaruko huo, nikawa nimeingia nikawaona wana ndugu, nikasema jamani, mimi naomba na mimi nikajidhihirishie. Tulikuwa tumeingia ndani, sio zaidi ya watu kama 10 hivi. Ukaenda kukuta ule mwili wa marehemu kwa kweli umepoa. Umepoa. Maana ya kupoa wewe mwenyewe unaelewa, sawa mzee wa kazi. Sasa nikawa sina jinsi zaidi ya kufata maagizo ambayo waliokuwa wameyatoa wenzangu kule. Mimi tu nikatoa shukrani kwa msema, jamani, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuweka. Sawa? Yeye ndio mwamuzi wa yote.
Na mpaka usiku kuelekea tarehe 3 mwezi wa 10, nini hasa kinaendelea?
Ndugu tayari wameshakaa kwa pande zote mbili, na kwamba tayari yani mwili wa marehemu ufanyaje uzikwe leo saa 4 asubuhi. Wamethibitisha wote kwa pande zote mbili kwamba amefariki.
Ni nini hasa ambacho kilisababisha waseme bado hajafariki?
Wao ndio wanayetambua kama familia. Kwa kweli sina jibu zaidi ya hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea bado humo ndani. Kwa hiyo tunasubiria taarifa kutoka kwa wanandugu rasmi kwamba tayari yule marehemu au bado hajafariki. Ina maana wao ndio watakayetupa taarifa zaidi kwa sisi wananzengo au wananchi jumla.